Diva the Boss kutokea Wasafi FM, moja kati ya kasumba ambayo inamkumba sasa hivi ni kuzungumziwa vibaya sana kuhusiana na ndoa yake, lakini nafikiri hii hapa inapelekea watu wengi kuzungumza hivi kutokana na kutokuamini hivi. Unajua ndoa yake Diva, watu wengi wamekuwa kama hawaamini kama inaweza ikadumu kiasi hiki, mpaka leo wako pamoja. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna haters kibao humo ndani ambao hawategemei pia kuona hii ndoa inafika mpaka hapa ambapo imefikia siku hii hapa ya leo. Anaitwa Mange Kimambi kutokea United States of America, dada ambaye amekuwa anatibua sana. Sasa hivi nimeona celebrity wengi kutokea hapa Bongo kama wamechoshwa hivi na mitikasi zake Mange kwa vile ambavyo anafanya. Sasa juzi kati kuna maandishi caption fulani ambayo Mange aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. As you know, pia sasa hivi amekuwa anafanya hivyo mara nyingi. Niliona pia kuna ndugu yangu mwingine au sister yangu ambaye alimtolea povu juzi kati hapo. Huyu hapa anaitwa Wema Sepetu, alionyesha pia kuchoshwa na tabia zake, lakini nimeona pia wengi sasa hivi wanamzungumzia vibaya sana Mange kutokana na hivi ambavyo amekuwa anafanya. Hii imepelekea hata yeye na Wema Sepetu kutokuwa na urafiki tena, ama ule udada ambao Wema alikuwa anampa mwanzoni. Yeye anasema alimpa heshima kwa sababu mwenyewe hajaitaka hiyo heshima, so ameamua kuichukua. Hasa kumbe nini? Before sijafika huko mbali na kukufahamisha mambo mengi kibao ambayo yanaendelea, lile povu ambalo amelitoa leo dada yangu Diva the Boss kwenda kwa Mange. Inabidi ni kudropishie huu haraka wa Diva the Boss kwenda kwa Mange kwa kile ambacho amekifanya. Nisikize kwa makini, and then before I think after kumaliza hii hapa utanifahamisha ama nitatamani kuona ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini kwa vile ambavyo unamshauri Mange, lakini pia Diva the Boss. Shout out kibao kwa kweli ambao unaitizama Hot Chamber saa hii hapa nyumbani kwetu TZA, mimi wananiita Samba, kazini wako hapa. Naomba unipe sikio lako dakika chache hapa twende sawa. Namnukuu Diva the Boss anasema, Mange Kimambi huna jipya dada, na app yako kuzuazua on daily. Na hapa anaendelea kwa kusema washakuzoea, anasema washakuzoea waja okay sawa. Anasema washakuzoea waja huruma. In short, si tupo very happy my dear, umeuvaa mkenge na kushauri tafuta mtu utulie, maana yana tatizo lako hupendi. Hapa sijui kaandika nini Diva. Unajua Diva amezoea Kiingereza bwana, kwa hiyo Kiswahili kidogo anavyopita nacho hapa kinahitaji umakini, hapa inahitaji umakini sana. Anaendelea kwa kusema hapa alikuwa anamaanisha hivi, inabidi ni mcorrect kidogo. Anasema tafuta mtu tulie naye, maana tatizo lako hupendi kuona watu wana furaha, wanapendana, wako happy, na Watanzania washakujua, na ungetupa hata 50% ya mapato yako, maana tumejua kukuingizia hera na stori zako feki feki. Karibu biriani. In short, sijawahi gombana na Abduli wala kuachana naye toka tumeoana, tupo wote kila siku kula. Anasema kula kulala, na ofisini huwa ananipeleka yeye, yani ndoa yetu umeikalia kooni. In short, yeye huwa ananisubiria hadi saa 6 usiku hapo hapo nje. Mtoto wa watu maskini, mwache afanye kazi zake. Kama wewe humwamini, kuna wanaomwamini na kumshukuru dada. Hapa ametia koma kidogo, na mimi nimezimacha, unajua zile. Anaendelea kwa kusema sawa, mganga ni wangu, mchafu sijui whatever unasema sawa ni wangu, ni mume wangu mimi, sio mume wako wewe, ni wangu, nimemchagua mimi mwenyewe kwa sababu zangu mwenyewe, na ananitake care kila anachoweza take care. Kingine maisha yangu sijui yanakusumbuaga nini sana, sikuelewi. Yani sometimes maana sijawahi kukosea anything, so nabakigi tu kujiuliza, kwa umri wako my sister, you should have been too busy na mambo yako kuliko mambo yetu jamani. Kaa yani na kujibu sababu tunakuchezea share, na sema tunakuchezea share sana. Hatari Diva. Nafikiri hapa alikuwa anataka aseme tunakuchezeshea sana, lakini ameandika tunakuchezeshelea. Okay, sawa Diva. Hizo 200,000 zako unazolipa watu to expose watu wenzio wanakupiga sana my dada. Pole yako pale yako. By the way, sija download app yako, sina VPN, so uwe hapa chini amemind Diva. Nafikiri lengo langu lilikuwa uelewe before auelewe ni kitu gani ambacho Diva amekizungumzia na ili povu ambalo amelitoa siku hii hapa ya leo. Nafikiri kuna namna utakuwa umeelewa vitu vinaendaenda vipi. Anaitwa Diva the Boss kutoka Clouds, kumlazi. Clouds tena kutoka Wasafi pale FM.
Hatari ya pararusu. Kazeni wako, mimi naitwa Samba na hii inaitwa Hot Chamber. I'm blessed today cause nimekufikisha hiki ambacho unaitamani wewe uweze kukipata. Here we go. See you next time.
Touch of Star.